Kuambia watoaji kwamba na wao watakuja pata msiba. Manake msiba gani? Watapata hasara vile vile katika mali zao. Lakini watu hawa ndio wenye hasara kubwa zaidi. Zaka ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kwenye kitabu chake akatwambia, fawailul lilmushrikin, ole wao washirikina. Ukisikia mshirikina huyo ni kafiri. Alladhina la yutuna zakata, wale ambao hawatoi zaka. Fusila tumezungumza hivi. Wengine mashehe wao, wachambuzi wao, anakwambia mimi natoa kila kipindi mimi nakusanya na kwa natoa bolo za mchele, natoa wa vitambaa, natoa vitambaa. Wale wewe shekhe vipi una kila kitu? Hili ni fungu maalum na hesabu yake maalum. Unafikiria utoe tu. Shetani anatuchezea kwa hasara zake ziko mbili. Hapa duniani Mungu atakupokonya alichokupa, alafu na akhira Mwenyezi Mungu atakuadhibu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa min al-a'rab, na katika hao washamba hao, man yattakhidhu ma yunfiqu maghrama, wako wale ambao wanayafanya yale ambao wanayatoa ni hasara, ni gharama. Wayatarabbasu bikum ad-dawa'ir, na kukusubirishieni mpate misiba kwa kile ambacho mnakitoa. Alaihim dairatu saw, juu yao ndio kuna mzunguko wa msiba mbaya kabisa. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu wa maneno mnayozungumza na pia ni mwenye kujua nini mnakusudia. Unachokizungumza nakijua, halafu ulichokitia ndani ya nafsi yako anakijua. Utajifichaje baba wewe? Lakini akatwambia wa min al-a'rab, na wako washamba, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Wayattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah, na wanajifanyia kile ambacho wanakitoa ni karibisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema kwamba kutoa ni ucha Mungu. Wako watu wa shamba wanasema hivyo, kutoa ni nini? Ucha Mungu. Baada ya kwamba ni ukaribisho kwa Mwenyezi Mungu, wa salawatu rasul, na kupata dua za Mtume. Dua gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu amewakilisha malaika wawili ukicha tu. Malaika hao wanasema, upande mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqa khalafan, ewe Mwenyezi Mungu mpe mtoaji akiba mali yake, wa a'ti mumsika talafan, na mpe yule ambaye kazuia mali yake maharibiko. Hii ndio dua ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir, na wako wa shamba wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Wayattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah, na wanayafanya yale wanaoyatoa kwamba ni karibisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kupata mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa salawati rasul, na kupata dua za Mtume. Ala, basi eleweni, innaha qurbatun lahum, hicho anachokifanya cha kutoa ndiyo ukaribifu zaidi kwao kumfikia Mola wao. Sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi, na Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehema yake, watakuwa warehemewa hao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni msamehevu na pia ni mwenye huruma. Yaani ahadi ya Mwenyezi Mungu anapopenda waja wake, hasa raia wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema si mshafanya nyinyi kama kuzuia mshazuia, kama unafiki mshafanya, basi rejeeni, mkirudi mnanikuta mimi msamehevu tu, Na pia bado nakuoneeni huruma. Mtume anatuambia inna Allaha la yaqbalu tawbata an ibadihi ma lam yughaddir, Mwenyezi Mungu anapokea toba ya mja wake muda ambapo roho yake haijafika katika mitulinga, hapakoromewa. Muda ambapo roho yako haijaanza kukoroma kutoka, basi bado nafasi ya toba ipo, milango ya toba iko wazi. Hadithi nyingine anatuambia Mwenyezi Mungu anapokea toba zenu muda ambapo jua hajatoka wapi? Hajatoka magharibi kuelekea mashariki. Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin 'inda Allah wa salawati ar-rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-'azim. Mwenyezi Mungu anatuambia wasabiquna al-awwalun, na wale watangulizi wa kwanza, min almuhajirin wal ansar, katika muhajirin. Muhajirin watu ambao wamehama Maka kuelekea Madina, wal ansar, na wale wenyeji wa Madina waliopokea wale muhajirin. Walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale ambao waliowafuata hawa katika mambo mema, radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu hao awaridhie. Radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, waradu anhu, na wao wamridhie Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii ina makubwa sana. Katika makubwa aya hii, makhatibu wanapanda katika mimbar huwa wanataja wa Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, mnasemaje? Radhiyallahu anhu. Basi kuna watu wanasema ile nini bid'a, kipeleleza msikiti yote. Kuna watu wakisema tu radhiyallahu anhu, basi wamefanya nini? Wamekaa kimya, wanataja mtu alafu anasema hii Mwenyezi Mungu katwambia waliotutangulia wakiwemo nani? Muhajirin, wakiwemo Ansar, halafu wakiwemo wafuasi wao mpaka kiyama. Hawa Mwenyezi Mungu amewatakia nini? Hiyo radhiallahu anhu, karidhia wao. Kwa wewe useme usiseme, ushafanya nini? Usharidhiwa. Najua kuna watu wazembe katika maisha haya, tena vibaya mno, kwa sababu kuna watu sheria wamefanya hivi, kichukua kingi katika akili yake, anasema hicho katika sheria hakuna. Unafahamu sheria ni kitu gani? Sheria ni maisha, manake maisha yote ya mzunguko wa mwanadamu masaa 24 sheria inamchunga. Kuna vitu umefahamu, kwa vile umefahamu, hebu kaa kitako, watakuja wachunguzi wakufahamishe, usikate tu kasema hicho hamuna. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale watangulizi watu wa kwanza katika muhajirina na ansar, watu wa Maka na Madina hapo. Walladhina tabauhum, na wale ambao wamewafuata biihsani, katika njia njema, katika mwendo mzuri. Radiyallahu anhum, awaridhie Mwenyezi Mungu wao, waradu anhu, na wao wamridhie Mwenyezi Mungu. Maanake Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambao amewapa. Wa a'adda lahum jannat, na Mwenyezi Mungu amewaandalia mabustani tajri min tahtiha al-anhar, yenye kupita pembezoni mwake mabustani hayo mito ya kila aina.
Sio bustani tu, khalidina fiha abada, hali ya kukaa ndani ya bustani hayo mnaisha milele. Hapa kila mmoja roho kaitundika, nitafika kesho, nitamaliza Ramadhani mimi, nitaoa mimi, nitajenga mimi, nitanunua hichi mimi, utafika. Basi ukitaka kufanya yako, muombe Mwenyezi kwanza akupe umri. Unapoomba umri, omba umri kama una kheri na wewe uishi, kwa sababu haya unaona hapa si chochote, maana hayana chochote isipokuwa Mwenyezi katuandalia hapa ni sehemu tu, sawasawa na wasafiri wamesafiri na mizigo yao, wakafika sehemu wakakuta mti wenye kivuli kizuri, wakakaa pale wakala, wakakutwa na usingizi, kisha wakakutuka. Ndiyo sisi katika ardhi hii, na ndio maana kutia tangu Adam mpaka itafika kiyama hakuna hata mmoja atakayefariki ikawa bajeti yake kamaliza. Maanake mipango yake ilikuwa nifanye hichi na hichi na hichi, ikafika mwishoni, huyu hatokei mpaka kiyama. Utajenga nyumba, hujapiga palasta, anakuja mwanao anakurithi, anapiga palasta. Mpiga palasta anakuja, hajamaliza kupamba vizuri, atakuja mwanae amrithi. Hii ndio maisha yanakwenda. Hakuna anayemaliza matakwa yake katika ardhi, kwa sababu hukuwa na maisha ya kujipangia mwenyewe. Wewe unapangiwa tu, panga pangua, lakini mpangaji wa mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja kaanza kufunga mwezi mosi leo, basi aishakuwa na bajeti sikukuu nifanye nini? Kumbe Israeli anaambia mwezi 29 wewe unakufa. Na ndio maana Israeli alipoulizwa siku moja katika kutoa roho yake, aliambiwa hebu hadithia changamoto ambazo umezipata. Akasema kuna changamoto tatu hizi. Changamoto ya kwanza, kuna siku natoa roho ya mtu nilikutwa na mshtuko mkubwa kweli, maana yake ilikuja kutokea nuru nikakimbia. Na kuna siku moja natoa roho ya mtu nalia maana yake. Alafu kuna siku moja natoa roho ya mtu umekutwa na huzuni kweli kweli. Akaanza kutoa changanuo maana akasema kuna siku nilipoitoa roho ya mtu hali ya kwamba mimi ninacheka, ni ile siku ambayo kuna kijana mwezi 20, mwezi kama mwezi 5 mwezi 6 ameenda kwa fundi nguo, fundi viatu, manake akaambia nishonee nguo hii nataka suti hii ya shilingi 150,000 na kiatu changu hicho shilingi 80,000 niwekee, lakini mtu yule nimeambiwa mwezi 29 nikatoe roho yake. Kwa hiyo kaika nguo zake mpya kwa ajili ya Idi, mimi nafanya nini? Natoa roho ya mtu. Nilihuzunika sana, manake nilikutuna sema vipi? Nilisema vipi? Nilicheka eh? Nilicheka, mnafahamu kidogo, nilicheka. Msingejibu darasa kwa mwisho pale. Lakini mnalala tu. Kwa hiyo akasema nilicheka sana mtu kama huyu. Halafu mtu wa pili ambaye nimetoa roho yake na huzuni na machozi yanatoka. Siku moja alitoka mama mjamzito akaelekea mwituni kutafuta riziki, lakini kule kule na mama akakutwa na uchungu wa kuzaa, akajifungua. Kujifungua tu mtoto kuanguka chini, Mwenyezi Mungu anasema nataka roho ya mama. Manake kanuni yako lazima kidogo useme kama Mwenyezi Mungu kidogo kidogo angalia. Manake mtoto huyu hata kujishika hawezi, lakini Mwenyezi Mungu kaniamrisha nikachukue roho ya mama, nikaenda kuitoa roho, lakini naitoa roho umekutwa na huzuni kweli kweli, huruma kubwa mpaka machozi yanatoka. Na mtu wa tatu ambaye imetoka roho yake nikakutwa na mshtuko kukimbia ni yule mtoto yule. Mungu ajalia mtoto yule ukakaa pale, alikuja kutokea simba. Utafuta tafuta ima simba au mbwa yeye. Utafuta tafuta, akanusanusa akakuta yule mtoto akamkamata. Mkamata akamkokota yule mtoto. Kumkokota atakumla kutwa na nini? Ndio sasa atakuweka kile kiumbe, akakimbia. Pale alipomweka palikuwa pana jiti limekatika, halafu jiti lile lile pande la shinani linaangusha maji, akaenda mweka pale pambo maji, ikawa anafanya nini? Ananyonya kupitia mti, mtoto akapata maji, akapata maji, akapata maji mpaka akapata nguvu. Kupata nguvu akatokea watu sio kuna mtoto anatembea miguu, akamchukua. Kumchukua abi fulani yule ambaye akafariki nini? Basi mtoto kalelewa. Kulelewa akapata utu uzima, mashallah, Mungu amwelekeza akawa mcha Mungu.
Basi Israeli anasema siku ambayo unatoa roho ya mtoto huyu mwenye subra kama hiyo ilikuja kutoka nuru, nikashtuka kabisa. Hii ndio hali halisi ya maisha yetu wanadamu. Kwa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza waliotangulia katika kheri, akazungumza waliotangulia baadaye wakapata watu warithi katika kheri. Wanapotajwa tunasema radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu akamwambia wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsani radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele na milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuifuate na atuoneshe batili tuiache, atupe mapenzi ya kuipenda dini na kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sote atufishe katika kalimatu